Kwingineko, wakulima kutoka eneo la Mosop kaunti ya Nandi sasa wanaitaka Wizara ya Kilimo kuwatuma maafisa wa nyanjani ili kutoa mafunzo kuhusu ukuzaji wa kahawa. Wakulima hao wamesema kuwa kutokana na gharama ya juu ya kukuza mahindi na bei duni ya mahindi sokoni, wengi wameamua kugeukia ukulima wa kahawa, kama anavyotuarifu Daniel Korir.
Takriban miaka 60 iliyopita, eneo la Mosop lilijulikana kwa upanzi wa zao la kahawa, lakini wakulima wengi walionekana kupuuza zao hilo na kugeukia ukulima wa mahindi na vilevile ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Kutokana na msukosuko uliokumba sekta ya mahindi, wakulima sasa wameamua kukumbatia tena kilimo cha kahawa.
Tunataka badilisha kuona mbegu ya kahawa tupande kwa kusaidia sisi kwa uchumi ya Kenya hii. Tumepanda mahindi kwa miaka mingi, tunataka angalia bei ya kahawa. Tunasikianga saa zingine ni tofauti kidogo na bei ya mahindi.
Atainua uchumi wetu katika sehemu hii ya North Nandi ukilinganishwa na mahindi. Atasaidia sisi kusomesha watoto wetu kwa vile kahawa ni cash crop.
Saa ukitofautisha kahawa na mahindi, tunaona mahindi imetuletea hasara sana, lakini sasa kahawa tumeona itatusaidia sana.
Wakulima katika eneo hili sasa wakishabikia kufufuliwa kwa kilimo cha kahawa eneo la Mosop.
Jambo lile ningependa kuhimiza wakulima ni ya kwamba kuna soko ya kahawa, msiogope kupanda kahawa. Kuna wale watu wanakuja kudanganya watu ya kwamba kahawa iko na kazi mingi, kahawa haina faida, kahawa haina soko. Kuna soko ya kahawa, na hii eneo letu la Chepkemel, ukiangalia vile nchi umekaa, yani topography ya hii area ni nzuri sana kwa upande wa kahawa.
So we have asked cooperative societies to establish professional run nurseries to have coffee supply, seedling supplied to farmers. So this effort, we will see it, and our target is that in the next 5 years, we will have a coffee cover of not less than 50,000 acres.
Wakulima wametoa wito kwa serikali kujitokeza na kuwapa mafunzo mara kwa mara. Daniel Korir, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nandi.